Pokea neno la uzima kutoka kwa Pastor Ephraim Mwaitebele wa Restoration Bible Church kutoka Tunduma.
Tumepona, tuko wazima.
Nafikiri waliniombea sana, na pia mimi niliendelea kukaa kwenye maombi, ndio maana Mungu akafanya wepesi sana kwenye hili swala.
Sasa ni saa ya ukombozi. Na sasa ni saa ya ukombozi.
Kuna mtu huko hapa anasema mbingu ziko wazi sasa.
Heavens are open.
Gusa jirani yako mwambie mbingu ziko tayari.
Heavens are ready.
Lande kolindo kapolandika. Nasema mbingu ziko wazi.
Heavens are open.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ufalme wako uje.
Your kingdom come.
Maana serikali ya mbinguni ije.
The government of heaven to come.
Hallelujah. Na Biblia inasema sisi ni mabalozi.
And the Bible says we are ambassadors.
Tunaiwakilisha serikali ya mbinguni.
We fulfill the kingdom of heaven.
Serikali ya mbinguni inatuvalisha.
The kingdom of heaven dresses us.
Serikali ya mbinguni inatupa fedha.
The kingdom of heaven gives us wealth.
Serikali ya mbinguni inatulinda.
The kingdom of heaven protects us.
Serikali ya mbinguni inapigana kwa ajili yetu.
The kingdom of heaven fights for us.
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Nasema kama wewe ni balozi, ameni yako imzidi huyo jirani yako.
If you are an ambassador, your
Haleluya.
neighbor.
Mbingu inaanza kukuhudumia unapotambua ya kwamba wewe ni balozi.
The heaven starts ministering to you if you discover or know that you are an ambassador.
Tangu ulipookoka ulifanywa kuwa balozi wa Mungu aliye hai.
From the time you are born again, you were made to be the ambassador of the living God.
Wewe ndiye mwakilishi wa mbingu hapa duniani.
You are fulfilling the kingdom of heaven here on earth.
Ukitembea, ufalme wa mbinguni uko nyuma yako.
When you move, the kingdom of heaven is before you. It's behind you, pushing you.
Unakupush. Nenda utawale.
Go and rule.
Nenda pata fedha.
Go have money.
Nenda hekimishwa.
Go to
Makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Toe sadaka, si ndio jamani?
Amen. We are going to give.
Are you ready for that?
Je, mupo tayari kutoa?
Wengi hawajaelewa maana ya kutoa.
Many people, they have not understood the reason of giving.
Kutoa
Giving,
kunakupa kibali.
it gives you favor.
Kutoa kunatoa kile kibali ambacho kiko kwenye ulimwengu wa roho,
Giving, it brings the favor that is in the spiritual realm.
kinaleta katika mwili.
It brings in the physical.
Na ndio maana watu wa dunia wachawi wanaelewa hili.
That's why the worldly people, they understand more, especially the witches.
Kama anataka wapiga kura waongezeke,
If they want the voters to increase,
unajua wanachokifanya?
do you know what they do?
Unajua wanachokifanya?
Do you know what they do?
Anaenda anapeleka mbuzi,
He goes and gives an offering of a goat.
anamchinja, damu inamwagika, anaanza kusema, ewe damu.
They slaughter it. The blood spilled there. And then he starts speaking. You blood,
Kuna mtu ananisikiliza hapa? Kuna mtu anasikiliza, ndio maana uko vile vile.
you listen to me.
Anaanza kuzungumza damu inavyomwagika, ya kwamba kuanzia leo, ewe damu unipe kibali kwa watu, unipe kibali kwenye biashara, nipe kibali kwenye ndoa.
Start speaking to the blood as the blood from today. Your blood, give me favor to people. Give me favor to my business. Give me favor to my marriage.
Damu inapokuwa inamwagika, damu ya wanyama, damu ya wanyama.
As the blood is being poured, the blood of the animal, blood of the animal.
Lakini ashukuriwe Mungu, ametupa damu ya Yesu, ametupa damu ya Yesu.
But be thankful God. He has given us the blood of Jesus. He has given us the blood of Jesus.
Damu hiyo inakupa kibali leo, damu hiyo inakuinua leo, damu hiyo inakufanikisha leo.
That blood gives you favor. That blood lifts you. That blood increases you.
Hiyo damu ya Yesu Kristo ikufanye uanze kuuza vile vilivyokuwa haviuziki, uanze kuuza biashara yako ianze kuwa kubwa, biashara yako iongezeke.
The blood of Jesus Christ. Let it make you start selling those things which are not selling well. Start selling. Your business to be great. Your business to increase.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Kila mtu aseme damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wanaiamini damu ya wanyama na inawafanikisha.
They believe the blood of the animal and it fulfills for them.
Mapepo yanakuja yanawapa kibali.
The spirit comes and gives them favor.
Juzi niliona maono sitasahau.
The other day I saw the vision, I won't forget.
Niliona watu wawili.
I saw two people.
Nilimwona mtu mmoja, lakini huyu alikuwa anamuongelea mtu mwingine.
I saw one person. But this person was gossiping about
Huyu mwingine analalamika kuhusiana na huyu rafiki yake.
This other one was complaining concerning his friend.
Anasema amezidi makafara.
It's too much of sacrifice.
Anazidi makafara.
It's too much of sacrifice.
Anasema juzi juzi amechukua mtu amempeleka katikati ya mbuga ya wanyama,
He's saying the other day, he got somebody. He took him in the midst of the animals,
amemkata vipande vipande.
cutting him in pieces.
Nini anamkata?
Why was he cutting him?
Anatoa sadaka kwa miungu,
He's offering the sacrifice to the Lord.
sadaka ya watu, damu za watu, na ile damu inampa kibali.
Sacrifice of people. Blood of people. And that blood gives him favor.
Anaelewa?
Do you understand?
Kwa nini mambo hayaendi ukitoa sadaka?
Why your things are not moving when you give an offering?
Kwa sababu unatoa ili kazi ya Mungu iende.
You are giving because you want the work of God to move forward.
No!
Hapana.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Tunatoa kwa sababu madhabahu ina majibu kwetu.
We are giving because the altar has got answers to us.
Usiseme amen.
Amen.
Kwa sababu madhabahu imetubariki.
Because the altar has blessed us.
Hebu sema damu.
The blood.
Hebu sema damu.
The blood.
Inua mkono wako kama unanielewa.
Lift up your hand.
Hebu sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila mamlaka ya shetani tunaivunja mahali hapa kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus Christ, every authority of the devil we destroy over this by the blood of Jesus.
Mamlaka ya shetani kwenye anga hili tunaivunja, tunaivunja, tunaibomoa kwa damu ya Yesu.
The authority of the devil in this area, we destroy, we destroy, we break by the blood of Jesus.
Tunaachilia moto.
Release the fire.
Kwa nini huyu anafanya hiyo mambo?
Why is this person doing this thing?
Kwa nini anawaua watu?
Why is this slaughtering people?
Na akiwaua watu, kuna maelfu ya watu yanamiminika kuja kwake.
And when he kills people, thousands of people
Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka
of the blood.
ya damu.
Because of the offering of the blood.
Na ana uhakika ya kwamba hii sadaka ninayoitoa kwa mashetani italeta matokeo.
And he's very sure that this offering, as I'm giving to the devil, it will bring the outcome.
Je, hiyo sadaka unaitoa kwa Mungu, una uhakika wa kuleta matokeo unayoyataka?
That offering, as you give to God, are you sure you have hopes of bringing your answers that you need? Listen.
Ni kwenye sadaka tu ambapo Mungu anakuuliza, anasema unataka nikufanyie nini?
Only to the offering, God asks you, what do you want me to do?
Sio maombi.
It's not just prayers.
Ni kwenye sadaka.
It's through the offering.
Ukipeleka madhabahuni, Mungu akiridhika na ile sadaka, anakuuliza Kitambi, unataka nikufanyie nini?
When you take to the altar, when God is impressed with that offering, he asks you, Kitambi, what do you want me to do for you?
Na ukisema, kama unasema nakutaka wewe uwepo wako,
If you say, I need your presence,
na anasema nakupa vyote unavyovihitaji.
and then he says, I'm going to give you everything that you need.
Tatizo la kanisa sasa hivi limedharau sadaka,
The problem of the church, they have overlooked at the offering.
na hata wakitoa ni kwa ajili ya kusaidia.
Even when they give, it's because of helping.
Huwezi kumsaidia Mungu.
You can't help God.
Huwezi kumsaidia Mungu.
You can't help God.
Unatoa kwa kujisaidia wewe mwenyewe
You are giving by helping yourself
ili kuwepo na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
so that they can be the presence of God in your life.
Sadaka inafungulia malaika.
The offering opens for the angels.
Nilikuwa nasoma leo, Biblia inasema malaika akamwendea nani huyu Filipo,
I was reading today. The Bible says that the angel visited Philip and he told him, go there.
akamwambia nenda kule, kuna mtu nenda kukutana naye.
There's somebody you're going to meet there.
Sadaka inafungulia malaika katika maisha yako.
The offering opens for the angels in your life.
Nakumbuka, si kila sadaka inayokubalika mbele za Mungu.
And remember, it's not every offering that is accepted before God.
No.
No.
Sio kila sadaka.
It's not every offering.
Ni sadaka ambayo wewe ingeweza kukusaidia kwa kiwango kikubwa,
It's an offering that was supposed to help you in a big level,
lakini unasema acha iende kwenye madhabahu.
but you are saying, let this go to the altar.
Nasikia nimelisaidia sana lile kanisa.
You hear him saying, I've helped this church so much.
Unajisaidia wewe mwenyewe.
You are helping yourself.
Wewe siku moja huyo ambaye unamuona ni maskini kabisa huyu kanisani, unayemuona huyu hata kikaa katikati ya maskini watasema hapana, hata kama sisi ni maskini lakini huyu amezidi. Uje umwache hata miaka 10, utakuta anakula, anavaa na hafi.
You find he's eating, he doesn't die, he has clothes. That person that you think that is very poor, come 3-4 years, you will find him eating, drinking, and dressing up.
So eneo la kutoa sadaka sio eneo la kucheza. Tangia zamani, tangia Agano la Kale, sio la mchezo.
The area of giving is not a place to play around with from the Old Testament.
Sio la mchezo. Ni sadaka ambayo unasema
It's the offering that you say, through this offering, my children shall not die.
kwa sadaka hii watoto wangu hawatakufa. Kwa sadaka hii biashara yangu haitakufa.
Through this offering, my business shall not die.
Kwa sadaka hii ndoa yangu haitakufa.
Through this offering, my marriage shall not die.
Kwa sadaka hii mimi nimetajirika.
Through this offering, me, I'm rich.
Kwa sadaka hii ninaongezeka.
Through this offering, I'm increased.
Kwa sadaka hii natawala.
Through this offering, I rule.
Vilivyokuwa vinanitawala, kama kulikuwa na kifo kinanitawala, ninaota ndoto na watu waliokufa.
Those that were ruling me, if there was death ruling me, I dream about people who have died.
Unapotoa sadaka yako unasema hao wafu na watawala hawatanijilia.
As you give your offering, you start saying, I'm ruling those dead people, they shall not come.
Kwa sadaka ni nafasi nzuri sana kwenye maisha yako.
Offering has got a big role in your life.
Wengine basi ukisahau sadaka utasikia Mungu amemtembelea pastor.
If a pastor forgets to announce about offering, you say,
Anawaua pastor kama anasahau sadaka.
if the pastor forgets about the offering, he's telling you,
Sadaka sio eneo la kawaida, usichukulie.
offering is not an ordinary thing.
Nadhani ni Wafalme wa Kwanza 3 kama sikosei.
I think it is in 1 King 3.
Si wa pili, si wa tatu.
I'm not very sure whether it is 1 or 2.
Biblia inasema Israeli walikuwa wanapigana na Wamoabu.
The Bible says that the Israelites were fighting with the Moab.
Walipokuwa wanapigana vita,
When they were fighting this battle,
wakawa Israeli wakawa wana, kwanza waliambiwa na nabii Israeli
they were told by the prophet, the Israelites, that God is saying,
ya kwamba Mungu anasema huko mnakoenda kupigana mtawashinda vibaya maadui zenu.
there where you're going for the battle, you shall defeat them more than
Israeli wakaenda kwa neno la nabii.
the Israelites went with the word of the prophet.
Biblia inasema wakawapiga Wamoabu,
The Bible says they fought the Moab, and the Moab people ran away.
Wamoabu wakakimbia, wakapitiliza hata nyumbani kwao.
They even overpassed their homes.
Mfalme alikuwa na akili, akasema no, kuna kitu ninachotakiwa kukifanya ili mimi na watu tuliobaki tupone.
The king had knowledge. He said, no. There's something that I need to do for me and with the people remaining to be saved.
Biblia inasema akamchukua kijana yake ambaye alitakiwa aingie kwenye ufalme baada ya yeye,
The Bible says he got his son that was supposed to take over.
akamchinja, akampiga kwenye ukuta, damu zikamwagika.
He slaughtered him. He threw him to the wall. The blood came out.
Zilipomwagika zile damu,
When the blood came out, the blood poured down.
zile damu, Israeli wakiishiwa nguvu, Wamoabu wakaanza kuwa na nguvu.
The Israelites ran out of strength. The Moab started having strength.
Sadaka inaweza kukufanya uanze kuwa na nguvu juu ya adui yako, juu ya shetani, juu ya miungu, juu ya mashetani, juu ya utawala.
Offering can cause you to have strength over your over the devil, over the gods, over the devil, over all rulership.
Sika, unanielewa ninachosema?
Amen. You understand me?
Unanielewa? Semaga hizi ndio gia za wahubiri.
You will start saying these are the gears of the preacher.
Nani amelikumbuka hilo andiko?
Who has remembered this? That scripture.
Hizi sio.
2 Kings
Hebu soma.
3 verse 26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
Wapenya hata kwa mfalme wa Edom,
wala hawakudiriki. Mstari wa 27. Ndipo akamtwaa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye
Sikiliza, hapa ni vita huku na huku, wanapigana. Sasa Wamoabu wanapigwa.
Wamoabu wakaenda wakanoa mapanga kwa wingi ili wawasambaratishe wana wa nini? Wa Israeli. Biblia inasema hawakusubutu kwa sababu wale watu wamekuja kwa neno la Bwana.
Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza,
Akamtoa mwanaye wa kwanza.
yeye ambaye angetawala mahali pake,
Yeye ambaye angetawala, mwanaye wa kwanza akamtoa sadaka.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Ikawa hasira kuu juu ya Israeli.
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakashindwa, wakatoka, wakaanza kurudi kwenye nchi yao wenyewe. Kitu kilichosababisha nini?
Sadaka.
Sadaka ilirudisha nini? Maadui nyuma. Sio kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Watu hapa, kuna watu wataokoka. Sikiliza, kumbuka hawa walikuwa wameagizwa na Mungu ya kwamba wanaenda kushinda. Lakini mfalme wa Moabu akasema hata kama wametumwa na Mungu mwenyewe, lakini kwa sadaka nitawanalify, nitawaondolea nguvu kupitia sadaka. Na alipotoa sadaka, mfalme alipona na watu wengine.
When he gave an offering, the king was saved and the other people.
Si kama nanielewa anachosema.
You understand me?
Lakini sisi twaweza kuonyesha kwa Mungu upendo wetu.
But us, we can show to our love toward
Unatoa sadaka ambayo unajua kabisa inavunja uchawi, inavunja upinzani wa biashara yako, inavunja upinzani wa majoka yanayokufuatilia.
you give an offering that destroys every obstacles of snakes that follow.
Sadaka inaweza ikakukomboa.
The offering can save you.
Si kama mnanielewa ninachosema?
Amen.
Tuseme amen, haleluya. Leo hii nakuja kanisani nikanafikiria ghafla nimesahau sadaka, ikabidi nirudi kwenda kuchukua, kwa sababu hakuna nguvu bila sadaka.
Today, when I was coming to church, I was thinking, suddenly, I forgot my offering. I went back to correct because there's no power through without an offering.
Wangapi wanataka kutembea na nguvu za Mungu?
How many wants to move with the power of God?
Kumbuka hawa watu wametoka Israeli, wanapambana na wapagani na wametumwa na Mungu kwenda kuwapiga wale watu.
Remember these people coming from they are fighting with the pagans. And they've been sent by God to fight these people.
Lakini huyu mfalme anaelewa siri za ulimwengu wa roho jinsi zinavyofanya kazi.
But this king discovers or realizes
Hawa wanaelewa sauti tu ya Mungu.
this, they just know the voice of God.
Huyu anaelewa jinsi mambo yanavyobadilika ukitoa sadaka.
This one understands the way things change when you give an offering.
Anaona wanaopigana wanashindwa.
He has seen those who are fighting that fell.
Anambia subiri.
He said, wait.
Achukua mtoto wake.
He got his child, his son, and threw him on the wall.
Amechinja kiuno chini, damu imemwagika.
Cutting. Blood was poured.
Ghafla wanaanza kuwa na nguvu.
Suddenly, they started having power or strength.
Lakini haya mambo ameyapata wapi?
Where did they get it?
Wameyapata kwa Mungu.
They got it from God.
Mungu hajatuambia tutoe sadaka watu.
God, he doesn't, he was giving, they were giving animals.
Walikuwa wanatoa wanyama, walikuwa wanatoa ng'ombe, lakini ye Mungu mwenyewe akamtoa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yetu.
But God himself, he gave his son Jesus for our sake.
Maana yake ukombozi ni gharama, lazima kuwepo na kujitoa kutoka kwenye moyo wako.
In the other way, salvation, it's a price. There is a price that you're supposed to pay.
Wangapi wanataka kwenda viwango vingine sasa?
How many wants to reach another level?
Unataka kwenda viwango vingine?
You want to reach another level?
Chukua sadaka yako.
Get your offering.
Zamani utacheka,
In the old days, you will laugh.
kwenye familia yetu upande wa mama
In the family, in the side of my mother,
walikuwa nakufa tu watu wa maana,
very important people were dying.
watu wa maana.
Important people.
Leo hii amekufa fulani, mnalia we, mnagaragara pamoja na pasta, wote ni kugaragara.
Today has died this one. You cry, you mourn, you mourn. You even roll down. Together with the pastor. All of you are rolling down.
Mnakaa kidogo,
You just stay for a while.
amekufa mwingine.
Another one follows.
Nikasema hapana.
And then I said no.
Tukiwa tunalia, nikasimama nikasema nyamazeni.
When we were mourning, I stood. I said, keep quiet.
Nikamtuma mtu aende akaninunulie bahasha,
I sent somebody to go and get an envelope.
nikawagawia wote,
I shared the envelopes
mpagani kwa mtu aliyeokoka na aliyeokoka kidogo, aliyeokoka sana, wote nikawagawia.
I shared the envelopes to the pastor.
Nilipowagawia nikamwambia tunaenda kukataa mauti,
When I gave them, I said we are going to reject death.
na nikasema kila mtu aweke kitu kizuri.
I told them everyone to put in something good.
Na tukaanza maombi, tukaanza kuvunja
And we started praying.
Madhabahu ya ukoo, madhabahu za kina wajomba.
Oh, the altar of the family, the altars of my uncles.
Nikaanza kuvunja, nikaanza kuvunja, nikaanza kuvunja.
I started destroying. I destroyed them. I destroyed them.
Nilipokuwa tunavunja namna hii, nikwambie, hadi tumesahau hata kwenda pale nyumbani.
When we were destroying them, can I tell you? We even forgot going there.
Hata wenye ukimwi,
Even those with HIV,
ule ukimwi chronic,
critical, the chronic one.
ukimwi, unajua kuna ukimwi unakuja hadi kwenye macho unaanza kuonekana. Kuna tuvitu
There is HIV that comes even the virus, they come into the eye.
hauui watu.
Doesn't it kill people?
Nasema leo hii utakapokuwa unatoa, nguvu ya magonjwa inavunjika juu yako.
I say today, when you be giving, the power of sickness is being destroyed.
Nasema nguvu ya kifo inavunjika juu yako.
Power of death is being destroyed over you.
Ameni yako hata ni fresh. Nasema nguvu ya kushindwa inavunjika juu yako.
Amen. Power of failure is being destroyed over you.
Wangapi wako tayari kumtolea Jehova?
Amen.
Oh my goodness. Hebu tukimbie. Ni sadaka gani?
They took her before Jesus.
Wakazania Yesu ni wao.
They thought Jesus was like them, but Jesus was not like them.
Kumbe Yesu sio wao. Nataka niulize swali.
I want to ask this.
Yesu ni wewe?
Is Jesus you?
Nasema Yesu ni wewe.
Is Jesus you?
Utakuwa na moyo kama wa Yesu.
You have the life, the heart of Jesus.
Nataka nione mkono wako kama naelewa.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Wakamletea kahaba mbele za Yesu.
They brought this prostitute before Jesus.
Yesu alipomwangalia yule kahaba, akampenda kahaba, akampenda kahaba.
When Jesus looked at this prostitute, he loved the prostitute. He loved the prostitute.
Wakati hao wamemchukia kahaba, si tu wamemchukia, wanataka afe.
These were upset with the prostitute. These were upset. They wanted her to die.
Yesu akampenda kahaba, akatafuta njia ya kumsaidia kahaba.
But Jesus loved this prostitute. He looked for a way how to save this.
Haleluya!
Amen.
Je, unapenda watu?
Do you love people?
Watu wanasemaje nimekuwa kiroho? Kukua kiroho ni kupenda watu.
Growing spiritually, you have to love people.
Wakikuumiza bado unawapenda.
When they upset you, you still love them.
Mpaka na kukua.
That's what is growing.
Na kupenda Rei bila masharti.
Lay, I love you without any.
Nakumbuka mema zaidi kuliko mabaya.
I remember good things more than bad things.
Utasikia mimi nampenda Yesu. Wengine tuliokuwa kiroho. Kuna mtu akija kanisani.
Me, I love Jesus as we've grown spiritually.
Kama mnavyojua baba, mimi mwanao vile nilivyokuwa kiroho.
As you know, Father, me, your child, I've grown spiritually.
Nikasema nina lidudu humu ndani.
I said there's something in here.
Eti amekuwa kiroho kwa sababu ameomba, amekesha.
He has grown spiritually because he had an overnight.
Kukesha sio kukua kiroho.
Overnight is not growing spiritually.
Nampenda Anna vile alivyo.
I love Anna the way she is.
She is my sister.
Ni dada yangu.
She is my lovely sister.
Ni dada yangu kipenzi.
Nampenda vile alivyo.
Ninampenda. I love her the way she is.
Nampenda Mama Jackie vile alivyo.
I love Mama Jackie the way she is.
Uko na kukua.
That is what we say growth.
Akinikosea nampenda.
When she wrongs me, I still love her.
Asiponikosea nampenda.
Even if she doesn't wrong me, I still love her.
Huo ndio upendo wa Mungu.
That is the love of God.
Anatupenda tukiwa wasafi, anatupenda hata tulipokuwa wenye dhambi.
He loves us when we are okay. He loves us even when we are sinners.
Huyo ndiye Mungu.
That is God.
Na ukijua hivyo ndio umekuwa.
And when you know that, then you have grown up.
Kukua ni kumpenda asiyependeka.
Growing, it's loving the person who is not loved.
Utapiga makofi kwa sababu uelewe haya mambo nasema. Hebu sema kukua kiroho ni kumpenda asiyependeka.
Growing spiritually is loving the person who is not loved.
Ni nani asiyependeka kwako?
Who is not loved to you, Lady?
Ni nani asiyependeka kwako?
Who is not loved, Mama Martha?
Mabasa. Nani asiyependeka?
Who is not loved to you?
Ndio kwenda kumpenda.
That's when you are supposed to love them.
Sisemi ukamnunulie kiberiti, ukamnunulie chai.
I'm not saying go and buy. I'm not going to say buy tea.
Kutokuwa na maumivu kinyume chake.
It's having pains over or hate over that person.
Kuna mama fulani juzi juzi hapa
There's one woman the other day.
kanifanyia kituko cha ajabu sana.
She did something that was so surprising.
Watu walikuja humu kwenye shule ya Biblia. Tulivyotangaza kwenye redio watu wakaja kujifunza Bible school.
People came for Bible school when we announced on the radio.
Huyu mama akakutana na mtu ambaye amekuja naye kwenye chuo kutokuja kutuulizia vitu.
This woman, she met this person that came to join this school.
Wakakubaliana
They agreed
ya kwamba apelekwe Ulaya. Huyo mama anataka kupelekwa Ulaya, ni mama mtu mzima.
that she's an old woman, and then they told her, we'll take you to America.
Umri wa mama Nelson,
The age of Mama Nelson, she wants to go to America.
anataka kwenda Ulaya. Yule kaambia, lete hela nikakununulie passport.
And then she said, give me the passport, my money, I go and buy passport for you.
Hivi passport ni vitumbua.
His passport is fritters.
Si natakiwa saini yako.
You need your sign, and then your passport size photo.
Unatakiwa dole lako. Hapo akasemaje?
And do you know what she said?
Toa hela zako, ukifika Ulaya watakurudishia, ni wajomba zako wale.
Give your money. When you reach America, they will give you back your money.
Yule mama akatoa milioni.
She gave her 2 million.
Mimi sijui wako huko kanisani, kumbe wanaelewana.
Me, I didn't know. They are in the church not knowing that they understand each other.
Wakaenda na huko wakakutana hadi kwenye guest.
They met even in the guest there.
Mama kama Mama Nelson
The age of Mama Nelson,
amefuata mwanaume wakaelewana vizuri kwenye guest.
they went to the guest to understand each other with a man.
Ila ngono kweli hazina kuzeeka.
Adultery has got no age.
Oh. Ndio uzuri wa kuwa na pastor. Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi mnanielewa ninachosema?
Amen.
Mnanielewa ninachosema? Wameelewana huko, kumbe yule jamani tapeli.
That one was just a crook.
Kachukua hela yule mama karibu milioni 2,500,000.
He got about 2.5 for that woman.
Yule mama akasema, kwa sababu ile hela nimechukuliwa hapa kanisani,
That woman said, because that money they got it, he got it from here at the church.
naomba mkanisaidie kuandika statement kule polisi ili tujue jinsi ya kuwakamata hao watu.
I want you to go and help me to give a statement at the police how to arrest those people.
Sisi tukakubali.
We accepted.
Nenda.
We said go.
Sasa kabla tukaenda tukaandikisha vizuri.
We went there and we gave a statement.
Mimi nikiwa da anataka kumweka ndani Rafael kwa sababu naye alikuwepo pale kutia saini.
When I was in there, because Raphael was there to give a sign, they wanted to put him inside, to lock him inside.
Sasa Rafael anambia, bwana, nimevua viatu hapa. Amenipigia simu.
Brother Raphael said, they have told me to remove shoes here at the police. He called me.
Kabidi nimpigie Sifa.
I called Sifa.
Kaambia Sifa, wanaweka ndani pastor wetu.
I said, Sifa, they are putting our pastor in, but you are not trusted.
Kuaminiwa. Lakini kufikia ngazi ya kuaminiwa
But reaching the level to be trusted is loving those who are loved.
ni kupenda wasiopendeka. Na sio tu kupenda, kuwa tayari atakufa kwa wasiopendeka, sio wanaopendeka, wasiopendeka.
It's not just loving them. Even being ready to die for those who are loved, not those who are loved.
Nasikia Roho Mtakatifu nisaidie nikue kiroho.
Holy Spirit, help me to grow spiritually.
Usitafute hiyo, anza kupenda wasiopendeka.
Don't start looking for that. Start loving those who are loved.
Yeah. Hivi nawasiliana na nyinyi?
Am I communicating with you?
Wagiza. Kupenda wasio?
Loving those who are loved.
Kupenda wasio? Kuna mtu anasema sasa kufa hapa ndo. Nilikuwa nimesahau sadaka. Oh, tunatoa. Sasa masengenyo yanazaliwa sasa uchuki ndani.
Gossip, hatred is being born if you don't love those who are unloved.
Nataka kukua. Kukua.
I want to Grow.
Kupenda wasiopendeka.
Love those who are unloved.
Kasoro unakuwa mjanja, ukijua mtu huyu hakupendi,
But you have to be clever enough if you discover that this person doesn't love you.
usitembee naye kwenda polini.
If you find their bones, step on it.
Kanyaga, maana nimekupa.
Because I've given you.
Usiseme amen.
Amen.
Hivi unajua Mungu alishakupa fedha unazozihitaji.
Do you know that God has already given you the money that you need?
Kuna watu hamuelewi.
You don't understand.
Kuna watu wengine hamuamini, au wengine kuna mashetani anazuia.
You don't believe. Some, there are some devils which are hindering.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kila mashetani yanonizuia ninayaondoa mbele yangu kwa damu ya Yesu.
Lift up your hands up. By the name of Jesus, whatever the devil that is hindering, I remove by the blood of Jesus.
Sema moto.
Fire!
Reka shaka. Kuanzia leo usizuilike tena.
Hey!
Nasema kuanzia leo usizuilike tena.
Hey,
Kwenye biashara yako usizuilike, kwenye kazi yako usizuilike, kwenye uzao wako usizuilike.
your business you shall not your generation
Amini yako iwe kubwa kuliko ya huyo jirani. Say yeah!
Yeah!
Oh yeah. Hallelujah.
Amen.
Acha mambo haya ajabu ajabu. Mungu anasema nimekupa.
Don't bring. God is saying, I've given you.
Nasema Mungu anasema nimekupa.
God is saying, I've given you.
Kinachozuia usipone ninakiua leo kwa jina la Yesu Kristo.
What is hindering you not I kill it today. In the name of Jesus.
Every sickness in your body, I command that sickness die in the name of Jesus.
Kila magonjwa ndani ya mwili wako naamuru hayo magonjwa kufa katika jina la Yesu Kristo.
Shatora bosaka.
Amen.
Natangaza wewe unainuka.
I announce I'm announcing above the sickness, above
Natangaza wewe unainuka. Unainuka juu ya magonjwa. Unainuka juu ya kifo. Unainuka juu ya laana.
above curses, above failure.
Unainuka juu ya kushindwa. Kilichokuwa kinakuzuilia kinaondolewa.
Whatever has been hindering you is being removed.
Wakina Mary na Magdalena
Mary and Magdalene,
walipokuwa wanaenda kaburini kwa Yesu, wakajisemesha njiani, ni nani sasa atakayetuondolea lile jiwe?
when they were going to the grave of Jesus, they were speaking to one another. Who is going to remove that stone for us?
Ni nani atakayetuondolea lile jiwe?
Who is going to remove that stone for us?
Walikuwa wanaenda kumpaka mafuta Yesu.
They were going to anoint Jesus with the oil.
Alo, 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 alo. Ndio maana kuna watu wengine ukiumwa wanakuja kukupaka mafuta. Yale mafuta
That's why when you are sick, some people come with that oil.
kuna mahali wanataka kuupeleka kuzimu.
There's somewhere they want to take you.
Wakiwa wamebeba mafuta wanaenda kupaka mwili wa Yesu.
They carried that oil. They wanted to apply on Jesus' body.
Wanajiuliza njiani, ni nani atakayetufungulia ule mlango wa kaburi?
They were asking each other, who is going to open for us? Who is going to open the door to the grave?
Wakiwa njiani namna hii, wamefika kuangalia namna hii, kaburi iko wazi.
When they were on the way like this, when they reached to check like this, the grave was open.
Nikwambie kitu unachotilia shaka, kuanzia leo Mungu ameshaliondoa lile jiwe.
Let me tell you, whatever I have doubt over from today, God has already removed that stone.
Kuna malaika na wanaondoa huo ugonjwa.
There are angels who are removing that sickness in Jesus.
Usiseme amen, haleluya. Ninaona upako wa kuondoa huo ugonjwa.
I can see the anointing of
Nasema kuna upako wa kuondoa huo ugonjwa.
there's an anointing.
Kuna upako wa kuondoa kinachokuzuia usifanikiwe.
There's an anointing.
Usiseme amen, haleluya.
Hey.
Niseme nisiseme?
Sema over you.
Nasema juu yako unaingia kwenye utajiri, unaingia kwenye heshima.
You are entering into wealth. Entering into her honor.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hautazuilika tena.
You shall not be hindered.
Kazi yako haitazuilika tena.
Your work shall not be hindered again.
Waliokuzuia wameondolewa.
Those who are hindering you, they are being removed.
Nasema wameondolewa.
Removed.
Nasema wameondolewa.
Removed.
Say yeah.
Yeah.
Simama na useme amen.
Amen. Wilderness to Lebanon.
Aha.
Mto ule mkubwa, mto wa Frati,
Mto ule mkubwa, mto wa Frati.
nchi ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo.
Anasema vyote hivyo nimewapa.
Jua hapo ndipo patakuwa mpaka wenu.
Anasema hapo ndipo patakuwa mpaka wenu.
Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Unasikia haya maneno? Niseme nisiseme?
Say it.
Niseme nisiseme?
Say it out.
Gusa jirani yako mwambie pastor seme asiseme.
Say it out.
Kama si kama unanielewa ninachosema. Niseme nisiseme?
Say it.
Niseme nisiseme? Nasemaje? Siku zote za maisha yako, wale waliokuwa wanakuzuia kutajirika wameondolewa mbele yako, wameondolewa kwenye biashara yako, wameondolewa kwenye kazi yako, wameondolewa mbele ya watoto wako.
Days of those yeah.
Nasema Nisaidie kucheka. Utasikia nilicheka Christmas, nisaidie tu kucheka.
Help me to laugh.
Sema haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nisielewi nani alikuwa na kuzuia.
I don't understand who's been hindering.
Yawezekana umewahi hata kumuona kwenye maono.
Uh-huh.
Niseme nisiseme?
Say it.
Ameshaondolewa. Nasema jiwe limeshaondolewa.
Amen.
Nasema jiwe limeshaondolewa. Niseme nisiseme?
Sema.
Ile nyota yako iliyokuwa imekamatwa na inyang'anya na kuirejesha kwenye maisha yako. Nasema ung'are upya. Nasema ung'are upya.
Amen.
Na ufanikiwe sana mtoto.
Amen.
Ufunuo umeupata wakati nasema maneno ya maana sana.
Amen. Come on. Come on.
Niseme nisiseme?
Sema.
Nasema umetoka. Kuna watu nyota zao zilikuwa zimefifishwa. Nasema kichwa kwa kimefifishwa, kichwa kwa kinafifisha kimeondolewa.
Amen.
Nasema unang'ara tena. Nasema unang'aa tena. Nasema unang'aa tena. Nasema unang'aa tena. Nasema unang'aa tena.
Amen.
Nasema unang'aa tena. Nasema unang'aa tena.
Amen.
Say yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Kuna mambo ya ajabu yanatokea kwenye kanisa hili. Kuna kitu Mungu aliniambia siku mbili tatu, lakini kwa sababu sijakinani vizuri, sitakisema mahali hapa, lakini kuna level ambayo ulikuwa umekatazwa usifike na utaifika. Useme amen, hallelujah. Inua mkono wako, sema, je, mnaonizuia ninawaondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema sawazika na msiwepo tena mbele yako. Tuseme amen, hallelujah. Nasema mlima unasawazika. Come on, kuna mtu nasema kila mlima mbele yako umesawazika. Kwenye biashara umesawazika. Tuseme amen, hallelujah. Kuanzia leo anza kushika mihela. Kuanzia leo anza kutembea na kibali cha Mungu. Tembea na ushindi wa kiroho. Sema amen, hallelujah. Sema amen, hallelujah. Nasema umesawazika. Nasema umesawazika. Niseme neno lingine, nenda ukatajirike. Nasema nenda ukatajirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jamani, niwaambie kuna kibali ambacho sasa hivi nakiona juu yangu. Unajua vitu unavyotembea navyo babako unaweza ukavipokea kama una heshima ya kweli. Hivi unaelewa hicho kitu? Hivi unaelewa? Heshima yako ikiwa ya kweli kwa babako, alichonacho kinakuja juu yako. Nasema pokea katika jina. Nasema pokea kibali. Useme amen, hallelujah. Wangapi wananielewa ninachosema? Akasema kutoka Frati, kutoka jangwa hili hadi ule mto, hadi machweo ya jua, nimeshakupa, sio nitakupa, nimeshakupa. Hiyo ndio neema. Neema inasema nimeshakupa. Na akasema hivi, siku zote za maisha yako hakuna atakayesimama mbele yako. Kanaani nimeshakupa. Unajua Mungu anasema, muulize jirani yako unataka nini? Aseme anachotaka. Kama anataka mawe atapokea hayo mawe. Muulize, unataka nini? Eti nguruwe. Nguruwe anakufa. Eh? Unajua Mungu anasema hicho unachokitaka ameshakupatia. Kama naongea na mtu mahali hapa. Biblia inasema hawakupokea kwa sababu hawakuchanganya na nini? Na imani. Mungu anasema hicho unachokitaka ni cha kwako kuanzia leo. Ameni yako hata inifurahisha. Nasema ni cha kwako. Nasema ni cha kwako. Nasema ni cha kwako. Nasema ni cha kwako. Ah, come on.
Mistari tu miwili alafu nikuachilie. Naomba unisomee Wakorintho wa kwanza 3:16. 3:16. Hey.
Wakorintho wa kwanza 3:16.
Aha.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Anasema tumekuwa. Anasema tumekuwa au anasema tumekuwa? Wangapi wanasema? Anasema tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Tumekuwa hekalu la Roho
Sema mimi. Sema mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Wangapi wanakubaliana? Ni nyumba ya Roho Mtakatifu wa mwili wako. Uhakikisha haupeleki kwenye mambo ya kijinga. Hakuna mtu anayeendekeza mambo ya kijinga atafika mbali. Hajui, hebu soma tu ndio mstari. Anzia 15 tafadhali.
Kazi ya mtu ikiteketea hatapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa.
Aha. Anasema fundisho la kweli linasema wewe umeshakuwa. Wewe unachotakiwa ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema umeshakuwa. Anasema kuanzia leo wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tangia siku ile ulipomkubali, anasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Endelea.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu,
Anadiru na kutokujua. Kutokujua ndiko kunakoleta uharibifu. Anasema hamjui maana yake nini? Mnatakiwa kujua ya kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. You need to know that you are the temple of the Holy Ghost.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Anasema Roho wa Mungu amefanya makao ndani yako. Makao ya Roho Mtakatifu ni wapi? Oh my, nasema makao ya Roho Mtakatifu yako wapi? Wangapi mnaelewa hiyo? Hebu sema amen. Hebu sema mimi ni makao ya Roho Mtakatifu.
Mimi ni makao ya
Sema mimi ni makao ya Roho Mtakatifu. Sema mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sema tena mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ameni yako inataka iwe kubwa kuliko jirani yako. Hebu sema amen, hallelujah. Warumi 8 mstari wa pili, mstari wa pili. Anzia mstari wa kwanza.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu
juu ya walio katika Kristo Yesu,
juu ya walio katika Kristo Yesu.
kwa sababu sheria wa Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu.
Hebu sema sheria. Hivi unajua sheria? Sheria usiibe, ukiiba unakatwa nini? Mkono. Ndio sheria. Anasema sheria ya Roho wa uzima. Hebu sema sheria ya Roho wa uzima imefanyaje? Hebu soma tu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali ya sheria ya dhambi na mauti.
Imenileta huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize. Huyu mwanzoni kabisa alikuwa mali ya shetani. Shetani akawa na mamlaka. Shetani alikuwa anamiliki. Hello? Kwa sababu anamilikiwa na shetani, alikuwa anatembea katika sheria ya dhambi na mauti. Kuna mtu ananielewa? Sasa sheria ya Roho uzima, nani? Yesu akamwokoa. Mungu akamwokoa, akamhamisha, akamwingiza chini ya sheria ya Roho wa uzima. Kuna mtu wangapi mnasikia hichi kitu? Nataka uelewe hiki. Sasa huyu shetani kwa yeye kuondoka tu upande wa shetani, shetani ameshapoteza uhalali wa kumtawala. Anayetawala sasa hivi ni nani? Anayetawala sasa hivi nani? Kwa kule kuna dhambi na mauti. Dhambi na mauti ameziacha kule kwa nani? Kwa shetani. Huku kuna Roho wa uzima, anafanyaje? Anamtawala. Kwa huyu sasa anatangaza, anasema sheria ya Roho wa uzima imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu dhambi ndio ilikuwa inaleta mauti. Sasa huyu ameshatoka chini ya shetani na dhambi na mauti, yuko chini ya Ya sheria na dhambi na mauti. Hiyo ndio inaitwa imani sasa. Manake amekubaliana, anatangaza alichokubaliana nacho. Ameni yako atainifurahisha. Nasema umeshatoka chini ya utawala wa shetani. Nasema shetani hakutawali tena. Ameni yako atainiesielewi. Nasema shetani hatawali. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Mnanielewa? Hebu sema sheria ya roho uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wangapi wanaelewa? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Haleluya. Warumi 8 mstari wa 11 namalizia hapo. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika, sorry, narudia.
Anzia 10, anzia 10 tafadhali.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Oh my God. Maanake mtu hawezi kuoperate kote kote. Kama Kristo yuko ndani yako, shetani hayupo ndani yako. Kama Kristo yuko wapi? Yaani kama hamsemi, nitaongeza dakika ngapi? 20. Nitakuwa nimewapiga vizuri. 20. Nasema Kristo yuko wapi? Semaga ndani. Nasema Kristo yuko wapi? Yaani msemage kama nakula mahindi tena magumu. Nasema Kristo yuko wapi? Nasema Kristo yuko ndo wapi? Utasikia nitaenda. Kwani ukienda hata kiti naweza tu nikaumia. Mimi ndo nilivyo. Nasema Kristo yuko wapi? Na kama Kristo yuko ndani yako, mwili wako hautawaliwi na shetani. Inua mkono wako, sema Kristo yuko ndani yako na mwili wangu umekufa kwa ajili ya shetani. Maana mwili wangu hauna mahusiano tena na shetani. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Hebu sema Kristo yuko ndani yako. Ameni yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako. Kristo yuko ndani yako. Malizia.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Anasema ikiwa Kristo, ikiwa Mungu, narudia tena hapo.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu,
roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa wapi?
katika wafu anakaa ndani yenu, Yeye aliyemfufua Kristo Yesu,
Aliyemfufua Kristo Yesu anakaa wapi? Aliyemfufua Yesu anakaa wapi? Aliyemfufua Yesu anakaa wapi? Nasema aliyemfufua Yesu anakaa wapi? Nasema aliyemfufua Yesu anakaa wapi? Kama ndani yako piga kelele, sema amen. Haleluya. Malizia.
Katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya
Anasema atafanyaje? Nasema mwili wako unauishwa. Nasema simama na useme amen. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Nasema usimame useme amen. Inua mikono yako anza kumshukuru Mungu ya kwamba mwili wangu umeuishwa.
Pokea neno la uzima kutoka kwa Pastor Ephraim Mwaitebele wa Restoration Bible Church kutoka Tunduma.
Tumepona, tuko wazima.
Nafikiri waliniombea sana na pia mimi niliendelea kukaa kwenye maombi. Ndio maana Mungu akafanya wepesi sana kwenye hili swala.
Sasa ni saa ya ukombozi. Na sasa ni saa ya ukombozi.